Toxiclyrikali, doba zako sio kali. We sijichoche, we ni skilly bang. Kuja tumengo ka uko na guts. Toxiclyrikali, doba zako sio kali. We sijichoche, we ni skilly bang. Kuja tumengo ka uko na guts. Toxic we ni bitch, we ni kuro, umesota inabidi uchukue 50K kwa Ruto. Wase wanapigwa tear gas maandamano. Wengi wamegenya wez kuwa humble low IQ ka bundles za free trial. Bars zako zimechoka zimeparara kama wewe. Skinny bitch hadi siwezi skin you alive bro, hakuna demu shaipul bila M-Pesa.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Man, you come and subscribe manze. Let's jump into the video. Manze, as you can hear, bado niko na homa ingine strong, but manze tutasoldier on kwa hii doba, kwa hii video yani, ama aje? Yeah, we gonna soldier on. So this is going to be a short one because ni interaction nimeona tu mneti, and I really wanted to give my opinions, give my one twos manze, give my 50 cents. Give my 2 cents yani. Kuna joke fulani nishaiona ati 50 cents, ati I asked 50 cent for advice, now he's 48 cent. Narada juu advice pia ni 2 cents, give me a piece of 2 cents. Nini nini. Ah, it's complicated. Hiyo kama unarada unarada, kama uradi uradi. But anyway, so what am I speaking of? Hii jeshi Makamanda nimeongelea tu juzi tu, nimewamikia video kuhusu hao because they are another group wenye wametoka Mombasa, especially Kisauni, same hood na our breakout artist wa last year MK64. And yeah manze, ni wase wa mtaa moja na pia hao wamekuwa wakitesa. They are cool with each other by the way, but hao pia wamekuwa wakipata numbers bigi and they are part of this like crazy ass gang. Wanatumia jina yao Makamanda, which they weren't using in the first place. Walianza kujiita Double Gang because nikawa walijua the real weight behind hiyo jina Makamanda. Hata nikaa vile walikuwa forced hapo, ilibidi tu. Double Trouble tena, their beef with Double Trouble over a name. Silly beef manze, but beef ni beef man. Kama mtatupiana shots mtupiane. Apparently hata Double Trouble walishawa diss. Double Trouble siku hizi wanaishi tu na kudiss wasanii man. It's kinda sad to see. Juu pia wako na fans, sijui mbona wanafikiria hawana. Like, endeleeni tu kudrop, mtaona numbers zitakuja crazy man. Y'all are still the biggest young rappers from Mombasa, kinda kwa kujulikana. The average person wanaye wasa wanakumbuka ile doba ya Brooklyn lile fulani yenye ilikuwa na Chikinonda. Ilikuwa doba gani featuring hawa Costo na Big Yasa. Na Big Yasa mwenye mzee wake ndiye aliwashutia video, but sasa because of all that expensive shit manze, Big Yasa Kanego ampatie verse man. Vile tu alifanya kwa ile ngoma ya Brooklyn na Silverstone, like acha nitaambia daddy atushutie video ingine safi, lakini saa mniweke hapo verse 3. Sasa anapatiwa verse at the end of the song, verse ingine fupi tu akimumble tu. Mzee wake buda wako Karen manze atawashutia video ingine safi. And yeah manze, hivyo ndio group inawaka. But ni fiti tu manze, ni fiti manze, tumia resources zote at your disposal man. Kuomoka lazima ama aje, kutoka block lazima man. Utaishi block hapo kama nini, nitwaje, utaishi block hapo kama Tetris. Hiyo nilisikia kwa rapa mgani, ilikuwa pia rapa Mkenya, sijui ni J-Lo, hapana. But anyway, speaking of J-Lo, so hao makamanda wenye nimekuwa nikiongelea tu saa hii na on a previous video wamepatana na Maurgwash na hii team yake ya 34 Brick. Good, it's too late for hao kusainiwa manze, nikaa washaka wajanja, nikaa they are already moving with the team. So Maurgwash hata wa finesse into a label deal or something like that.
Which ni fiti juu tunajua Morgwash manze anajaribu kwa some Suge Knight shit huku Kenya manze, ni kana anadai all that power just for himself, like ako the only person mwenye anabanja, ako amesign all these big artists nini, kuanzia Toxic, kuanzia Moha, tena ndio yeye alikuwa anadai Makamanda or something. I don't know kama alikuwa anawadai by the way, na speculate tu, but it fits character yake, bigger than life hapo nini, but mi ni Gwangi, even though pia yeye ni rich kid. Na manze ma cool kid mbona wanakuanga na hiyo obsession ya kukuwa magwash? I really don't know. Wale magwash wa ukweli hao ndio wanataka saa wapate do wakuwe ma cool kid, lakini hao ma cool kid sasa wanataka wakuwe magwash ile ya kulazimisha, like hey, it's funny manze. You always think the grass is greener on the other side, and hadi ufikie huko ndio upate ni ukame msee, kulikauka kimbokta. Hey, na by that time it will be too late. Sikia. By that time it will be too late to jump over your picket fence and go back penye grass was actually greener. Ulishachagua side, ulishachagua side. Stay there. Yeah, that's how the world works manze. Hivyo ndio dunia inazunguka man. But anyway, hii meeting ya hawa say, like it's something that ilikuwa ilinipata off guard, gotta admit. But niliona huu director mwenye anashootianga MK mavideo ndio pia amefanya mavideo kadhaa na Makamanda. Alafu nilicheki hii video ya Morugwash, kula manyoi, kula manyoi, kula manyoi daga, Morugwash na Jelo, hii doba yao mpya, huyo director ndiye aliwadirectia, the same one mwenye anadirectianga MK, ni Street Lights, Highlights, something like that, I'm not sure. So nikaona oh, kuna hii nini closeness fulani, so director amework na MK na Makamanda na 34 Brick, so obviously wasanii wangepatana hapo soon. Na MK ni kaa time yake alipatana na for Mr Frank White wakapiga doba yao Taigwa Gona, which is a very good song manze. Naona ilistreamiwa vizuri, inapiga numbers vizuri, like vile tu inafaa for Mr Frank White. By the way, video yake inakam. A lot of you all been telling me mnataka kusikia about him, ni dig into the details. Yeah, msijali, video yake inakam. Yeah, so turudi kwa doba. Au Makamanda featuring nini 34 Brick. I'm really eager to listen to vile hiyo doba inaweza sound manze, because hey, manze, it would really be a piece of art man. Style zao ziko just so different, and the fact that they were connected by a director most likely itamaanisha vida pia itashutiwa. Vida most likely itashutiwa. Niko eager kuona manze. Na imagine tu hapo hawa wasee wadogo na piga manyoi daga. Hao watu wewe wataosha Morugwash manze, lakini naelewa because hao to them they are about the bars and lyrics and constructing a good song, and Morugwash ako all about pushing an image, pushing this gangster image. Waeke Onlymoh pia kwa hiyo doba manze, msiache Moha nje, na yeye ndiye anajua, yeye ndiye ameivia, yeye ndiye kwanza alituchapia vile ako na wahuni Kisauni kwa hiyo doba fulani. So manze, yeye ndiye alituhala kuhusu hii connection ya Double Trouble hata mbele yenu, Double Gang aka Makamanda. Yeah, so manze, we are really eager to see that. Alafu one thing about Makamanda, niliambiwa huyo kijana light skin ndio Pedeshe, Kamanda Pedeshi ama sijui Pedeshe. Mniambie vile inapronouncewa manze. Is it E ama E? Like mniambie hapo kwa comments, A E H ama E I I I. Like mspell hivyo ndio nielewe manze vile jina la mse inapronouncewa. But otherwise manze, yeah, Music Mojojojo out.